Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi qissati Thumamata ibn Uthal indama aslama wa amarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yaghtasil, rawahu Abdul Razzaq wa asluhu muttafaqun alayhi. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiwe radhi, fi qissati Thumamata ibn Uthali, katika kisa cha Thumama ibn Uthal, indama aslama, wakati aliposilimu. Thumamata ibn Uthal, kisa chake kitakuja katika mlango wa misikiti, babul masajid, tutakuja kielezea kwa urefu, lakini kwa ufupi, huyu bwana alipanga safari kutoka Maka kwenda Madina kwa lengo la kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia kwa kujificha ficha akiwa na silaha zake. Kwa bahati nzuri maswahaba wakamkamata. Walipomkamata wakamfunga kwenye nguzo ya msikiti mpaka kulivyokucha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja akamuona, anamjua kwamba ni katika maadui zake wanamtafuta. Wewe bwana vipi bwana? Mimi hivi na hivi. Lilokuleta nini? Waarabu walikuwa kweli. Lilonileta mimi ni kutaka kukuua wewe. Azma aliyoiweka mimi ni kuue, na azma yangu mimi haitaondoka. Haya, mshampa futuri huyu kashakula? Bado, mpeni kula. Kapewa kula, kala, akafungwa. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anahudumiwa vizuri tu. Mwisho Mtume siku ya tatu akamwambia mfungueni. Akafunguliwa. Wasemaje bwana Thumama ibn Uthal? Asema da, katika dunia hii kulikuwa hakuna uso unaochukia kama uso wako Muhammad, lakini uso wako sasa hivi umekuwa ni uso unaopenda kuliko nyuso zote katika ulimwengu. Na hakukuwa na mji unaochukia katika ulimwengu huu kama Madina, mji wako, lakini sasa hivi imekuwa naupenda sana mji wa Madina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Akaslimu kwa ukarimu aliofanyiwa. Ni adui huyu, chukulia kwamba ni adui amekuja kufanya nini? Kuja kumuua Mtume. Aliingia usiku kwa kujificha, lakini alishtukiziwa akakamatwa. Lakini makarimi la akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimpelekea Thumama asilimu kwa tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakujaelezea vizuri huko mbele namna alivyo nini. Kwa hiyo imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abi Huraira katika kuelezea kisa cha Thumama ibn Uthali indama aslama, pale aliposilimu, wa amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha ayaghtasila, aoge josho. Rawahu Abdurrazzaq, hadithi hii ameipokea Abdurrazzaqi, wa asluhu muttafaqun alayh. Asli hadithi hii ni katika Bukhari na Muslim. Wanasema wanazuoni katika kuelezea hadithi hii kwamba je, ni wajibu kwa mwenye kusilimu kuoga au si wajibu? Wametofautiana wanawazuoni. Wako wanaosema ni wajibu, na wale wanaosema wajibu wanachukua hadithi hii ya Abi Huraira katika kisa cha nani? Kisa cha Thumama ibn Uthali, kwamba baada ya kusilimu Mtume alimwambia kaoge. Wale wanaosema si wajibu, nao wana hoja zao kama ambavyo tutazisikia.
Laisa fi asli hadha alhadithi inda shaykhaini, na wala si asili ya hadithi hii kutoka katika Bukhari na Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallam amara Thumama an yaghtasila, kwamba Mtume alimwamrisha Thumama aoge. Bali thabit, bali kuwa thabiti, annahu lamma qala linnabii sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba pale Thumama aliposema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, in tan'am au in tun'im tun'im ala shakir, ukinineemesha hapa ni, wakati amefungwa hapo Thumama kwenye kiguzo, anamwambia Mtume, ukinineemesha mimi basi umeneemesha mtu ambaye ni mwenye kushukuru. Maana yake ukiniachia huru mimi nitaonyesha shukurani kwa jambo hilo. Wa in taqtul taqtul dha damin, lakini ukiniua basi utamuua mtu ambaye damu yake itatafutwa na ndugu zake kulipizwa. Wa in kunta turidu almala fasal, ikiwa Muhammad wataka mali ili uniachie hapo uliponifunga, basi omba upewe mali. Tuta minhu ma shi'ta, utapewa kile unachotaka. Alionyesha jeuri mwanzo kabla ya kutaka kusilimu, lakini Mtume alivumilia alivumilia vile vile mpaka mwisho akaona tabia njema za Mtume akasilimu. Waqad karrara dhalika thalathata ayyam, Thumama aliyasema maneno haya ya jeuri siku tatu mfululizo. Kullama rajaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kila mtume akimpitia pale alipofungwa, basi na yeye umwambia mtume maneno hayo hayo kwamba ukinineemesha kwa kuniachia huru utakuwa umemneemesha mtu mwenye shukurani, lakini ukiniua basi umeua mtu ambaye damu yake haipotei bure. Kama utaka mali sema upewe, uniachie minde zangu, lakini mimi lengo langu ni kukuua. Siku tatu anasema maneno haya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba zake, atliqu Thumama, mfungueni kamba Thumama, mfungueni hizo kamba mlizofunga, fungueni, kateni hizo kamba. Fantalaka ila nakhlin qaribin min almasjid, Thumama akaondoka msikitini akaenda karibu na mtende, karibu na msikiti. Fakhtasala, akaoga. Thumma dakhala almasjid, kisha akaingia msikitini. Faqala, akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nakiri kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Ni hadithi ndefu ambayo tutakuja elezea kwa urefu wake na kisa chake kwa upana fi babi almasajid insha Allah. Tutakuja muona vizuri Thumama bin Uthali na mambo aliyoyatoa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ma yufiduhu alhadithi, ambayo yanafidishwa na hadithi hii, mashru'iyatul ghusli ba'da alislam, sheria ya kuoga baada ya mtu kusilimu, sheria ya kuoga baada ya mtu kusilimu. Wallahu a'lam.